Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumemaliza Ijumaa yetu, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tukiwa tumemaliza Ijumaa, tuko ndani ya mwezi wa Dhulqaada. Ijumaa hii ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Dhulqaada, na tuwe tunazingatia haya mambo. Tufanye ukumbusho kidogo tu kwamba Dhulqaada ni miongoni mwa miezi ambayo ina sifa nyingi sana, sifa ambazo zimetajwa ndani ya Qur'an, lakini sifa ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametueleza. Dhulqaada pamoja na sifa nyingi sana, lakini tueleze moja sifa walau mbili. Sifa ya kwanza, Dhulqaada iko katika miezi mitatu ya hija, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Qur'an, Alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihina alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, na kuendelea kwamba hija ina miezi maalum. Miezi maalum Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza kuwa ni Shawwal, Dhulqaada na Dhulhijja yenyewe. Hii ina maana hii ndio miezi mitatu ambayo ni ya hija. Ina maana gani inaposema ni miezi ya hija? Hija, tunapozungumzia hija tunazungumzia hija ya nguzo na sio hija ile ambayo ni ya sunna, ambayo ni ya umra. Maanake Mwenyezi Mungu amesema kwamba wa atimul hajja wal umrata lillahi, na mtimize ibada ya hija na umra kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ni kwamba kuna hija, kuna umra. Hapa nazungumzia hija ambayo ina matendo yote ya hija, ukiondoa umra ambayo kuna baadhi ya matendo yanakaa pembeni. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia alichokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili kwamba alhajju ashhurun ma'lumat, hakika hija ni miezi maalum. Faman faradha fihinna alhajj, atakayekuwa amekusudia kufanya ibada ya hija, ametia nia ndani ya miezi hii, ndiyo kutia nia katika hija. Kwa maana hija ya umra unafanya muda wowote, masaa yoyote, lakini hija hii ya nguzo imepewa miezi mitatu. Ukiangalia katika vitabu mbalimbali, yani kishaingia mwezi mosi Shawwal ambao ni yaumul Eid al-Fitri, ambao ni Eid ya kufuturu, basi ibada na madhumuni na makusudio ya hija huanzia hapo hapo. Kwa hiyo hii ndani ya Shawwal tulikuwa ndani ya maandalizi ya hija, na Dhulqaada ni ndani ya maandalizi ya hija ambao sasa ndio tulionayo, na tutakwenda mpaka kwenye hija yenyewe mpaka zile siku 10, alafu na zile siku 3 za ayamu tashrik ambazo ziko ndani ya Dhulhijja. Kwa hiyo tufahamu ndani ya mwezi wa Dhulqaada tuko ndani ya mwezi ambao ni miongoni mwa miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitayarisha kila mmoja ajiandae kwa ajili ya ibada ya hija. Na ndipo maana mtu akasema yeyote, Mwenyezi Mungu akasema kwamba yeyote atakayekuwa amekusudia kufanya ibada ya hija basi asifanye uharibifu, wala asifanye ufisadi, wala asifanye mazungumzo wala ubishani ambao haufai, wala jidala fil hajj. Kuanzia hapo Shawwal mpaka kufikia Dhulhijja asifanye chochote ambacho kinaweza kumuondoa katika nafasi yake ya ibada na katika suala zima la ibada ya hija. Kwa hiyo ni mwezi ambao natakiwa tujichunge sana, wale tuliokusudia kufanya ibada ya hija na wale ambao hatujajaliwa wala hatutajaliwa kwenda katika hija mwaka huu, basi tuchunge sana. Lakini hawa ni wanaokwenda kwenye ibada ya hija. Je, wale ambao Tunaobaki hatukwenda kwenye ibada ya hija, tunatakiwa tufanye nini? Mwenyezi Mungu sahali kishaandaa utaratibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kwamba ndani ya mwezi wa Dhulqaada ni maandalizi ya kuingia katika mwezi wa Dhulhijja, na ndani ya mwezi wa Dhulhijja Mwenyezi Mungu kaweka siku 10 maalum, kwa sababu anasema katika siku ambazo anazipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni ni masiku 10 ya ndani ya Dhulhijja, kama anavyosema walayalil ashir, katika masiku 10 yale ambayo yako ndani ya Dhulhijja Mwenyezi Mungu anayapenda. Maandalizi yake lazima tuyafanye ndani ya Dhulqaada. Isije kawa mwezi umeandama wa Dhulhijja ndio hapo hapo ukaanza kujiandaa kwa ajili ya Dhulhijja. La, natakiwa ndani ya Dhulqaada ujiandae, kwa sababu kuanzia mwezi mosi wa Dhulqaada wa Dhulhijja kuna funga mwezi pili, mwezi tatu, mwezi nne, mwezi tano, mwezi sita, mwezi saba, mwezi nane mpaka mwezi tisa, ambao tunaijua ni kwamba ni yaumu tasia, siku ya tisa kwa wale ambao hatukwenda hija, lakini ni siku ya Arafa kwa wale walioko katika ibada ya haji, ambako wao sasa ndio wanakuwa katika viwanja vya Arafa. Kwa wale ambao wako katika Maka na maeneo mengine ambayo yanakaribiana na Maka, basi wao watapata yaumu Arafa wakati wale wako kwenye kisimamo. Na ama walioko kwenye jiografia nyingine sasa wao watapata yaumu tasia, yani siku ya tisa, lakini funga zinaanza mwezi mosi Dhulhijja mpaka mwezi tisa atakayeweza. Na ambaye hakuweza, ndani yake anaweza kufunga siku tatu, ndani yake anaweza kufunga siku nne, anaweza kufunga siku mbili, lakini walau upate hata siku moja ile ya tisa. Alafu siku ya 10 ni ya kuchinja. Na machinjo, katika chinjo ya aina yoyote, tufahamishane, lazima chinjo ianze kabla ya Dhulhijja, yani ujiandae ndani ya Dhulqaada. Unakusudia kuchinja, kuna taratibu za kufanya na za kujiandaa kwa ajili ya chinjo. Tafuta mnyama ambao wa miguu minne, unatafuta ng'ombe, kondoo, mbuzi na namna nyingine yoyote utakayofanya ili uweze kupata kuchinja. Lazima uwe umenuia na umekusudia kabla ya mwezi wa Dhulhijja kuandama. Kwa hiyo hapa nilikuwa nataka niwakumbushe kiasi fulani tusijisahau, kwa sababu kuna baadhi ya watu tutakao kwenda hija tutapata fadhila za hija, lakini wale tutakao baki tutapata fadhila za kubaki, na fadhila za kubaki ndio hizo ambazo tumeelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hiyo ni Dhulqaada, lakini hiyo ni sababu moja ya utukufu na umuhimu wa Dhulqaada. Lakini Dhulqaada hii iko ndani ya miezi mitukufu minne aliyoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu, surati Tauba. Anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahr fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kafa kama yuqatilunakum kafa wa'lamu anna Allaha ma'a almuttaqin. Nadhani aya hiyo iko katika surati Tauba, kama sikosei aya ya kama aya 36. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hakika miezi inayotimiza mwaka ni miezi 12. Ndani ya miezi 12 hiyo, minha arba'atun hurum, ndani yake kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotueleza katika vitabu na maswahaba walivyokuwa wakimuuliza maswali na jinsi walivyokuwa wakizungumza, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema miezi minne mitukufu hiyo ni pamoja na Dhulqaada hii ambayo tuliyomo, ni Dhulhijja na Muharram, alafu na mwezi mwingine ni Rajab. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani Dhulqaada ilivyokuwa na utukufu wake kama nilivyowaeleza hapo awali kwamba tuko ndani ya Dhulqaada. Kwa hiyo unaona faida yake nyingine. Kwa hiyo ni mwezi mtukufu ambao uko katika miezi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwambia hii ni miezi minne mitukufu ambayo unatakiwa ufanye ibada. Na ndipo aliposema huku anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, usidhulumu nafsi yako katika miezi hiyo, yani ndani ya Dhulqaada hii, ndani ya Dhulhijja na ndani ya Muharram inayokuja, usidhulumu nafsi yako. Wanachuoni wanatueleza kudhulumu nafsi kuko kwa namna nyingi, lakini tueleze mbili. Nafsi kuidhulumu kwa namna ya kwanza, Ni kuhakikisha kwamba hufanyi ibada yoyote ndani ya miezi hii. Yaani badala ya kujibidisha wewe, sasa ndo wakati wa kulala, wewe wakati wa kufanya chochote, huna hata mpango wa idhkari, humtaji Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huswali rak'ataini, huswali usiku, umelala, unafanya kila jitihada, tena unaacha mpaka ibada. Hiyo ni dhulma, unajidhulumu nafsi yako, kwa sababu ndani yake unatakiwa ufanye ibada. Na namna nyingine ya pili ya kudhulumu nafsi yako ni kufanya maasi ndani ya miezi hii, ambayo mojawapo ni Dhulqaada na huo mwezi unaofuatia na Muharram, na baadaye utakuja mwezi wa Rajab. Kufanya maasi, kudhulumu watu, kuharibia watu mipango yao, kuendelea na fitna. Kuna watu maisha yao yote wanaishi kwa fitna, maisha yao yote wanaishi kwa kuharibia watu. Hawahitaji mtu afanikiwe, hawahitaji mtu afaulu, kila mtu anamfanyia wanavyotaka wao. Hali hii usiifanye ndani ya miezi hii, kwa sababu hiyo ni dhulma. Utakuwa unajidhulumu nafsi yako. Kwa nini unajidhulumu? Kwa sababu kimsingi utakuwa umefanya kosa ndani ya miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaitunuku ili tufanye kheri ndani yake na tuache maasi. Lakini faida inayopatikana inshallah katika mwezi wa Dhulqaada ni pamoja na kujiandaa kwa ajili ya kuingia ndani ya ibada ya Dhulhijja. Hapa tutaka tukumbushane kidogo juu ya hilo ili tujue Dhulqaada ina mambo gani, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tukiswali swala ya Ijumaa kama hivi leo tukamaliza, tutakuwa tunapeana au nyakati zingine za swala baada ya asri au baada ya magharibi, basi tutaendelea na mwezi mwingine ambao ni wa Dhulhijja, na tutaeleza kwamba Dhulhijja kuanzia mwezi mosi kuna kitu gani, mwezi pili kuna kitu gani, mwezi tatu kuna kitu gani, mpaka mwezi tisa, mpaka unaamua kwenda kuchinja ya mwezi 10, mpaka yale masiku matatu ya kuchinja, yote tutaeleza inshallah. Mwenyezi Mungu akijalia, atujalie kila la kheri na atuondolee kila la shari, atujalie tuweze kuingia katika miezi hii mitukufu, tufanye ibada na tuache maasi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.